Sababu nakupenda Shunda, nakupenda sana, na mara zote tunapokuwa kwenye tendo mume wangu huwa haniridhishi kabisa. Nakupenda sana Shunda.
Ni hatari. And it is very very dangerous. Lau, acha nizungumze kutoka kwenye uvungu wa moyo wangu. Nakupenda.
ये है तुम दिल है दीवाना kwake mie दीवाना, ये है तुम दिल है दीवाना kwake mie दीवाना।
Kitu kikubwa ambacho kimenifanya mpaka nimekuitia huku nyuma, kwa sababu kwanza kabisa wakati ulikuwa umetukuta tunazungumza na yule mwenzio, yule mwenzako anaonesha moja kwa moja hakupendi.
Sasa kama mambo haya faragha, usiongeze kwa sauti.
Ah, sawa. Yule kaniambia kwamba bwana, hiyo 50% hata kama ungekuwa unamtumia kipindi kile, angeenda baa tu kulewa au angetafuta mademu angetumia ovyo. Umecheza kama Pele kuto kumpa kwa wakati. Lakini wakati huo akasema mimi bwana huyu naishi naye tu, lakini kwa unyanyasaji na unaonyesha mimi katika nyumba hii natamani nimloge afe.
Yeye anaongea hivi.
Anaongea kauli hiyo. Nikasema kamevunda. Wewe kwa nini unaongea vitu kama hivyo? Akanambia hapana, yule ana roho ngumu wewe hujui. Nikamwambia basi sawa. Sasa cha kukifanya mie nilichokuwa nimekwambia mwanzoni pale, vyeti sijui vimefungua vitumbua, sio kweli.
Si kweli.
Sio kweli, nilikuwa nakudanganya tu. Vyeti vyako vipo, na uzuri vyeti vyako ndio vilivyonifanya mimi mpaka nakuwa Dr. Sindano huko Dar es Salaam.
Ndio, mimi nitanishangaa ndugu yangu kweli. Yaani wewe ndugu yangu na utani wa kijinga.
Nilikuwa nakutania. Sasa vyeti vipo. Lakini yule bwana mkubwa akaniambia kwamba baada ya kumwambia vyeti vile nilikuwa nadanganya vyeti vipo, akaniambia basi 50% utakuwa unanipa mie. Ndio ile unavyosikia pale mwanzo mambo ya 50% 50%, nikajifanya huwa sosi basi la bange sio nini, lakini alikuwa anataka ile hela nimpe yeye wakati yeye sio mwenye vyeti.
Mimi najua unanipenda mpenzi wangu, na mimi nakupenda sana. Lakini nimesikia maneno yote ulikuwa unazungumza na mdogo wako. Kuhusu pesa ondoa shaka. Cha kwanza kabisa mimi nataka nipate kwanza gari. Tukishapata gari, unisaidie kutafuta ndugu zangu. Tukishapata ndugu zangu, mimi nitamueleza kaka kuhusu mimi na wewe. Na nitamwambia kwamba unataka kunioa. Maana kaka yangu ananipambania sana niolewe, hataki nichezewe. Kwa hiyo nilikuwa naomba unisaidie kutafuta ndugu zangu. Tukiwapata tu tutaondoka mjini. Maana mjini sisi tuna mali sana. Na kakaangu atanipa nusu ya utajiri tukae mimi na wewe.
Usijali mchumba. Mimi nimekuelewa na nimekuelewa sana tu. Kutokana na mimi mwenyewe nakupenda na nakubelieve mwenyewe unajua. Na kuhusu swala la gari usiwaze. Gari liko hapo tu, nimelipigilia ndichi. Kwa hiyo tunaweza tukaenda kuliona.
Basi twende sasa hivi.
Usijali, ngoja nifunge mlango.
Mtoto jamani, mimi ndo maana mimi nampigaga, yaani nakuambia.
Basi taratibu usimpige.
Sawa, Nipunguze jazba.
Mchukulie kama mdogo wako. Sasa mimi ile 50% bado nataka nikupewe mwenyewe kwa sababu ndo mwenye vyeti. Lakini mimi hapa nipo kwenye shida. Na kama nipo kwenye shida nataka wewe uwe msaada wa kwanza kama mimi nilivyokusaidia kule ulikuwa unakula na uli nilikuwa nakupa mimi kwenda kutafutia kazi mpaka siku ya mwisho ulipofeli ukaniachia vyeti vyako. Kwa hiyo basi naomba na wewe unisaidie huku kwenu.
Nini nikusaidie nini ndugu yangu? Misaada hii nakuambia misaada inakuwaga mibaya.
Shida yangu ya kwanza, mke wangu amepotea katika mazingira ya kutatanisha, ni kwamba kakimbia kama mweu. Lakini katika hiyo gari ambayo mimi nilikuwepo mimi, shemeji yangu anaitwa Chendu na kuna mwingine anaitwa Kisofa the Third.
Tulikuwepo watano kwenye gari, nikiwemo mimi, wadogo zangu wawili wa kike, shemeji yangu ambaye ni mume wa mdogo wangu mmoja wapo, pamoja na kijakazi wake. Lakini wakati tupo safarini, ghafla yule kijakazi wa shemeji yangu aliomba kwamba atoke kwenda kujisaidia haja ndogo.
Ndipo niliposimamisha gari na kumruhusu atoke aende kujisaidia.
Gari dereva wangu alikuwaga Chendu, ndo shemeji yangu, huku pembeni alikuwa Kipyuda, mimi mwenyewe pamoja na mgonjwa wangu na huyo mfanyakazi.
Ah, sasa ukisema swala gari hapo unanikumbusha hapa. Kuna mtu amekuja hapa. Ima. Eti amekuja. Alikuja mara kwanza tulimuokota huko bondeni huko. Tukasema tumsaidie kafufupi hivi. Anasema mwalimu anasali mambo ya vidudu haya.
Ndio.
Tulimleta hapa. Lakini yule bwana ametushinda kuzimia kila wakati.
Ah, huyo ndo shemeji yangu huyo. Yaani mimi shemeji yangu ana ugonjwa wa kufakatuka, yaani ugonjwa wa mara kidogo tukaanguka, mara kaanguka. Ndio huyo anaitwa Chendu. Sikanywa pembeni huko.
Ndio.
Yuko wapi?
Ah, sasa yule tulimtupa, sisi tuliamua kumtupa kwa sababu
Nini?
Yeah, we ndugu wangu, upo salama?
Kaka, niko salama. Ah, kaka upo salama?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu niko vizuri tu. Yaani nimekuwa kama Mungu kukuona mdogo wangu.
Kaka, nilikuwa na shauku sana kukuona.
Hata mimi pia nimekutana na misukosuko mingi sana ndani ya hichi kijiji, hususan kwenye yale maradhi yangu. Kama unavyojua, kulingana na ile misukosuko ile tukuta kule, dawa zangu nimeziacha kwenye gari. Kwa hiyo nimekuwa kama kuku wa mdondo, kila wakati nadondoka.
Kaka. Do, na mimi nilikuwa nawaza hicho hicho kakaangu. Lakini nashukuru mpaka sasa hivi upo salama.
Nami pia nashukuru. Huyo ni nani?
Huyu ni shemeji yako kakaangu.
Shemeji yangu. Hivi uko sawa wewe? Yaani kwa muda mfupi tu hapa kijijini uliokaa tayari umeweka mahusiano. Wewe hujui kama tulikuwa na matatizo? Hivi utabadilika lini wewe?
Ndio hivyo kaka, huyu ndio shemeji yako.
Okay, sawa.
Mamtu, mbona sielewi nini kinaendelea?
Huyu ndo kakaangu, ndio yule nilokuambia kuhusu kakaangu, ndio huyu. Bado mdogo wangu.
Ah.
Unamtupaje? Yaani baada ya kuzimia umemtupa?
Tumemtupa mtu. Wewe mtu anazimia mara 62 kwa wiki kweli. Mtu anazimia tu siku kila siku.
Wewe una akili kweli wewe? Unamtupaje binadamu mwenzio? Yule ni shemeji yangu, yule ndo aliniozesha mimi mke wangu. Ni shemeji yangu na ndo amekuja hapa na gari na tukupata matatizo tukakimbia wote. Unamtupaje? Yule ana ugonjwa wa kuzimia. Haya, umemtupia wapi?
Ah, na mimi nilikuwa nakutania hatukumtupa. Tumpeleke kwa mwenyekiti hivi nakwambia. Tumwache kwa mwenyekiti. Hatukumtupa, mimi nimtupe mtu kweli jamani.
Ulinichanganya. Sasa sikia. Cha kukifanya hapa, cha kunisaidia, hatua ya kwanza kabisa. Nipeleke kwa mwenyekiti ili nikamwone shemeji yangu, tujue hao wengine waliopotea tunawapata vipi. Alafu nikishampata, tukishaondoka mjini na kwa kutumia 70%, mimi nitabaki na 30% tu. Sawa?
Huu wema wa mshumaa unamulike mwenzako huko anamungunyuka. Mimi sawa. Sawa.
Basi sawa. Twende.
Twende.
Oya wazee, sasa mbona mazungumzo yenyewe yanachukua muda mrefu vipi kulikoni?
Mazungumzo vipi bwana wewe, mbona tushobokee wewe namna gani?
We bwana wewe. Hautakiwi kuwa na hasira.
Samahani kidogo tupumzike, nimechoka.
Unachokaje sasa kiongozi? Kati wewe ndio kiongozi wetu.
Unajua mimi sijawahi kutembeaga kama hivi bwana. Mimi kuna mtu niwasiliane naye. Madam, yule ndugu yako wa kike anaitwa nani?
Kipyuda.
Ah, hatimaye madam wangu umeudisha sauti unasema Kipyuda. Ni huyo ndo namtaka.
Alo.
Halo. Kipyuda. Nilikwambia mimi mwanaume ni mwanaume, mtoto wa kike ni mtoto wa kike tu. Umeona unazurura ovyo. Kazi yako huko tu unalanduliwa na kuchachua. Ukae silencer, ukae kwa kutulia. Sasa sikia, mimi mdogo wako ni naye hapa.
Umemuona Zena?
Nimemdhibiti, yupo katika mikono yangu, yupo mikono salama. Namlinda bosi wangu. Wewe uko wapi?
Hapa nipo na kaka. Mpo sehemu gani?
Sasa sikia.
Njoo hapa mwembe mkubwa hapa.
Mwembe mkubwa, mwembe mkubwa.
Mwembe fulani hivi mkubwa, kuna watu chini wanakaga kaga, wanacheza cheza karata, bao, drafti. Zuna ile kuteleza wewe kuna na poda anafanya pia.
Napajua.
Ah, sawa tunakuja.
Sawa. Sasa jamani, mimi nitabaki kwa kiongozi tu. Msinune. Twendeni huko.
Kashukuma mnafiki huyo.
Unafiki kitu gani babu? Jambo ile taki hasira sawa? Umri unakushinda huo, ukubwa unakushinda. Angalia una ndevu baba. Acha kumtukana mwenzio kwa mdomo bwana. Sasa umesikia? Huyu kuna jambo kaniambia, lakini nikasema sio vyema. Nikabaki nalo, lazima niongee na wewe. Hebu njoo kwanza.
Huyu hapo kulopoka.
Wewe subiri na mseti.
Huyo kulopoka huyu hapo.
Sasa yenyewe imekaaje? Kamchukua tena mnafiki kaondoka naye.
Nilichokuitia hapa, huku tulikuwa tunazungumzia habari. Habari hiyo ya kwamba yeye anataka apate 70%. Nikasema hapana, nakupa 50, lakini bado kangania anataka 70%. Kwa hiyo ndio maana nimekuita pembeni hapa kukupanga tu. Hiyo 70% bora nikupe wewe, unaonekana ni mstaarabu.
Kaka, huyu shemeji yako ndio anajua gari lilipo na ndio alilitoa pale akaenda kulihifadhi sehemu. Kwa hiyo hapo ulipokuwa unatuona ndio tulikuwa tunaelekea huko kwenye hilo gari. Kwa hiyo hapa tulifuate gari au tumfuate Zena?
Tumfuate kwanza mgonjwa. Unatambua kwamba gari ni mali ambayo inanunuliwa, ila mgonjwa akipoteza uhai hakuna sehemu ya kuuza roho kumrudishia uhai. Kwa hivyo basi tuongozane, kwa kuwa shemeji amesema anapajua huko, twendeni tukamfuate mgonjwa.
Hapo wenyewe baridi shemeji. Sema nini? Mimi namuelewa sana Kipyuda. Yaani nimekufa nimeoza, naumwa kwa ajili yake. Sema baridi twenzetuni.
Alafu ukizingatia unakaa katika majumba haya matope haya, unakaa kwenye kiwanja cha mama yake sijui anasema, umeelewa? Wewe hapa una mji, ushaelewa? Sasa nikasema hata nikugea 70% ili utoke ukaishi maisha mengine, achana kuishi na huyu mnafiki. Sio, unanielewa vizuri?
Kizakitili. Yaani hapo Dr. Chisindano utakuwa umefanya jambo la muhimu sana. Mimi huyu ananinyanyasa kwa sababu maudongo haya. Umenielewa? Kwa hiyo kama utanipa asilimia ulizokazungumza utakuwa umeniokoa. Na chingine sasa nizungumuze. Wewe hapo Chisindano unaonekana janja janja umekalamuka. Sijui umenielewa? Kwa hiyo fanya kweli, nipe asilimia hizo.
Mimi sio mjanja mjanja, umeelewa? Kwa sababu katika maongezi yetu akaja akaniambia kwamba kuna shemeji yangu anaitwa Chendu.
Ah, huyo namkumbuka. Yule ndugu yako fulani mwalimu wa nasari.
Mwalimu wa nasari. Alikuja hapa
Labda nikuulize hivyo, yule kweli nzima yule kweli ana ubongo kweli?
Yule ubongo anao, lakini hapa kwenye utosi kuna tundu linapitisha hewa. Kwa hiyo unapopita upepo pale ndio unaposikia mtu kaazimia, muda mwingine anakuwa kama mweu. Kana mbali anaweza kung'ata hata meno yule wakati mwingine.
Ndio maana ukisema kidogo amezimia, ukimuonyesha kidole amezimia. Yaani yeye mtu akuzimia tu toka alipokafika hapa.
Hauwezi kumzomea akazimia, huo uongo. Sawa, sikiliza bwana. Cha kukifanya hapa ni kwenda kunisaidia kumtafuta huyo mtu kwa sababu anasema alivyoondoka mmempeleka kwa mwenyekiti. Kwa hiyo msaada wa kwanza mnipeleke kwa mwenyekiti nihakikishe nampataje shemeji yangu. Kutokana mimi ni dokta, kwenye hilo tobo lake hapo kwenye utosi nataka nikalizibe na nta. Nikishaziba na nta, upepo hauingii, ugonjwa wa kuzimia unakuwa kwishne.
Ah, sema nini? Kama itashindikana nta hiyo itakuwa inapitisha upepo kwenye kitobo hicho, tafuneni bibili ile bagiji ile ya shilingi 200.
Nimeamini binadamu hawana jema. Leo naonekana mbaya kisa wangu wema. Anajua penzi kitovu cha uzembe, ukipenda uoni, kumbe naingizwa mkenge. Aha, mimi ni mjinga sawa, ndio maana unaninyanyasa sana, unanitesa wivu maana kumbe sijapendwa naye. Mie nina ghadhabu na sijui niwaeleze vipi. Kumbe kuumizwa inauma, maumivu hayazuiriki. Wakati wa kucheka Nilicheka naye wakati wa kulia, nalia mwenyewe, na wakati ninazo mimi nilikula naye. Sasa nimeishiwa,